Lakini tukiachana na taarifa hiyo, kuna taarifa ya nani atatoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Agosti kunako ligi kuu ya NBC. Tuna majina kadhaa ya wachezaji ambayo yameainishwa hapa, na sasa moja kwa moja tutaanza kudadavua jina moja baada ya lingine. Yupo Salum Kipemba, huyu ni Polisi Tanzania, lakini yupo Clatous Chota Chama kutoka Simba Sports Club, lakini Fiston Mayele kutoka Yanga, na tunaye Nassor Kiziwa kutoka Mtibwa Sugar, lakini yupo Sixtus Sabilo kutoka Sixtus Sabilo amejiunga na Mbeya City.
Anatokea Namungo.
Kutoka Mbeya City.
Alikuwa Namungo msimu uliopita, msimu huu yuko na Mbeya City.
Naam, na Reliants Lusajo kutoka Namungo, lakini pia tuna jina la Tepsie Evance ambaye tutatazama wachezaji wote hawa kwa jumla. Ni nani atatoa tuzo ya kwanza ya msimu kwa mchezaji bora 2022 2023. Tepsie Evance amecheza michezo miwili ambayo ina dakika 165 akiwa na magoli mawili na assist moja. Huyo ndiye Tepsie Evance. Nafasi anayocheza ni winga na jezi namba 22, magoli mawili akiwa na assist moja. Dakika alizocheza ni hizo unazozitazama hapo, dakika 165, akifunga bao la ushindi kwenye mchezo wake wa kwanza kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Kagera Sugar, lakini akifunga bao la utangulizi lililoilazimu Azam kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya ilikuwa ni Kagera Sugar, Geita Gold.
Dhidi ya Geita ndio ametoa sare.
Yeah. Kwa hiyo huyo ni Tepsie Evance, lakini mbali na Tepsie Evance kuna Reliants Lusajo ambaye amecheza michezo miwili dakika zote 180, yani dakika 180 zote amezicheza katika michezo hiyo miwili. Kwanza tuanze na Tepsie Evance kabla ya kuangalia Reliants Lusajo na wengine wote ambao wameainishwa hapa. Tepsie kucheza michezo miwili na kuwa na magoli mawili pamoja na assist moja.
Assist moja.
Yani amechangia mabao matatu mpaka sasa.
Kinachompa nafasi Tepsi ni goli la
Hili ni goli lake la kwanza msimu huu.
Ili la pili.
pili, ni goli dhidi ya Geita
La kwanza hili. Yeah.
Ili la pili la kwake yeye, lakini
ya kwake yeye
Hili la pili.
ilikuwa goli la kwanza kwenye mechi ya Azam dhidi ya Geita.
Yes, yeah. Goli la kwanza ni dhidi ya Kagera. Yeah.
Na anashangilia staili ya Peter Shalulile.
Peter Shalulile.
Ni moja kati
Kwa nini ameamua kutumia staili hii?
sasa hilo ni mwenyewe Tepsi.
Swala binafsi.
Unajua wachezaji wetu wengi wana namna ama wana wachezaji wengi wana wale marole model wao ambao wanapenda katika
Marole model wao.
Hii style pia nilikuwa namuona hata yule Jamali wa under 20 Azam.
ushangiliaji.
Na pia alikuwa anaitumia style
Ndio
Bruce Kangwa.
hiyo.
watu wengi wasiojua, wachezaji wengi wa Azam ni mashabiki wa mpira wa Afrika na wanawapenda baadhi ya wachezaji katika maeneo ya hayo Afrika.
Okay.
Lakini tukirudi katika performance ya Tepsi, amekuwa na michezo miwili mizuri, michezo ambayo kwa upande wake amekuwa akifanya maamuzi ya timu. Angalia positioning yake kama winga wa kulia na sehemu ambapo alipokaa na goli ambalo amefunga. Tepsi kinachompa nafasi kubwa ni dakika alizocheza na namba aliyotoa inafanana na amewazidi baadhi ya wachezaji ambao wamecheza dakika 180, kwamba amefunga magoli mawili. Katika hayo magoli mawili, goli moja limeipa kabisa, zimeipa points team, ni hilo goli ambalo anawafunga Kagera na staili ile ile upande ule ule,
Yeah.
imepishana ni dakika, kwamba ile ilikuwa ni kipindi cha kwanza, hii ni kipindi cha pili. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa dakika ambazo Tepsi amecheza, amechangia magoli matatu, amefunga magoli mawili na ameassist goli moja, amechangia points 4.
Yeah.
Anaweza katika wale watu wawili wa juu, sijajua hao wengine, lakini katika watu wawili wa juu Tepsi yupo.
Michael, kwa uchache zaidi, Tepsie Evance katika msitu huu wa wachezaji takriban 6 hivi wanaowania ambao tumewainisha hapa kuwania tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi Agosti. Unamwona wapi Tepsie?
Na wachezaji bora huwezi kuweka wote, lazima utachagua tu.
Yeah.
Yaani itafika mahali utachagua 6, utachagua 4, 5, 2, mmoja ndio ambaye atakuwa mshindi.
Utaondoka na mmoja
Of course Tepsi amefanya kitu kizuri na yes anastahili, na inawezekana akawa anastahili sio kwenye 6 tu.
Anastahili lakini kuingia kwenye kinyang'anyiro.
Hata uko mbele jinsi ambavyo watu wanazidi kupungua, wengine wanaweza kapungua yeye akabakia kwa sababu ya kile ambacho amekifanya binafsi ya kwake, kwa maana yeye kama yeye Tepsi amekuwa na kiwango kizuri.
Yeye akaendelea sawa.
Unajua kingine ambacho mimi najaribu kukiangalia pia, Azam wamefanya usajili msimu huu, wamekuja watu Afu Tepsie ambaye msimu uliopita mwishoni ni kama alikuwa hapati nafasi sana ya kucheza, lakini msimu huu kwanza kumshawishi mwalimu kwenye uwanja mazoezi kwa mwalimu, mimi nastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwenye mechi dhidi ya Zesco kama nakumbuka, dhidi ya Zesco alicheza, sio?
Yes.
Aliingia kama mchezaji wa akiba.
Kipindi cha pili.
Ameingia mwalimu akaona huyu kuna kitu ambacho anaweza kanipa kwenye mechi za Premier League. Kwenye mechi za Premier League amempa nafasi ya kucheza na amechangia kwenye magoli yote ambayo Azam ameyafunga. Yaani kama Azam amefunga goli msimu huu, Tepsie amehusika nalo.
Yote kachangia Tepsi. Yeah.
Maana yake ni kwamba alitoa assist kwenye mchezo wa kwanza, akafunga na goli. Mchezo wa pili ambaye alipata goli moja, yeye pia ndiye ambaye alilifunga hilo goli. Kwa hiyo binafsi ya kwake yeye, unaweza kumuona kwenye magoli yote matatu ambayo amehusika nayo klabu ya Azam, yeye ndiye ambaye ameweza kuhusika nayo. Kwa hiyo performance ya kwake binafsi imekuwa ni bora kwa sababu ametimiza jukumu la kwake kama mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji, kufunga magoli pamoja na kuzalisha goli lingine, lakini pia ameifanya Azam kupata hizo alama 4 ambazo wameweza kuzipata. Kwa hiyo kwenye issue binafsi amekuwa bora, lakini pia timu kwa ujumla wake ameweza kuisaidia pia kupata hizo alama 4 ambazo anazo.
Kudabash, nikupe homework kwa vile unakaa na Tepsie ama huwa unaona naye muda mwingi. Hebu kaangalia ule mguu, unaweza ukakuta ni wa Messi. Ile goli la kwanza aliyowafunga Geita ni Geita.
Geita kuna goli walofunga Kagera, hata assist ambayo alifunga
Kagera.
Yeah.
ni moja, ni maana halisi ya
Sema
Kachunguza ule mguu wa kushoto.
wonder kid.
goli kali mimi nilipenda ile aliwafunga
Kagera
Kagera.
no, hili la juzi la Geita.
la Geita.
Angalia ule mpira unafika afu ile yani kama ameuchopu, kama yani vyote vimefanyika, ameuchopa, ameukevu, vyote amefanya kwa wakati mmoja.
Okay.
Anajua sana.
Alafu hajautuliza ule mpira wakati ule umefika.
Aelezeki kiufupi.
Anajua huyo. Ana balaa huyo. Sasa tukamtazame mchezaji mwingine ni Reliants Lusajo ambaye yeye anaongoza kunako wafungaji akiwa na magoli 3 mpaka sasa hivi, akiwa amecheza michezo miwili sawa na dakika 180, magoli 3, hana assist. Huyo ndiye Reliants Lusajo kutoka Namungo, nahodha wa kikosi cha Namungo. Reliants Lusajo anaonekana akiwa na idadi hiyo. Kudabash.
Lusajo ni moja kati ya wachezaji ambao wameitengenezea heshima ligi yetu, na uchezaji wake unakuja kukupa kitu kwamba John Bocco anaondoka, lakini kuna viatu, kuna mtu anaweza akavivaa. Lusajo amekuwa muhimili wa Namungo hata alipokuwepo Namungo msimu ambao anaipandisha ligi kuu, lakini alivyoenda KMC hakuwa na msimu mzuri, lakini alivyorudi ameonekana pia kwa bora.
Hakuwa na msimu mzuri.
Katika hii tuzo Lusajo pia ni moja kati ya wachezaji ambao katika watu watatu wa juu huwezi kumtoa kwa sababu moja.
Yeah.
Lusajo amefunga goli lililoipa pointi 3 moja kwa moja timu dhidi ya Ihefu, lakini amefunga magoli mawili dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo yameinusuru timu yake isifungwe.
Dhidi ya Ihefu. Ya Mtibwa Sugar. Yeah. Yeah.
Kwamba goli la kwanza lilitoa utangulizi likawa lina contradiction nyingi kwamba aligusa kabunda mpira ama hakugusa, lakini goli la pili ni uwezo wake binafsi wa yeye kuweza kuruka juu na kufunga. Ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri ambao wanafanya wana uwezo mkubwa sana katika hilo eneo, japo hana yani huwa hana consistency. Yani watu wengi wanasema Lusajo ataisha goli 10 afu atapumzika.
Yeah.
Ni kauli ambazo watu wengi huwa wanatumia, lakini kiuwezo, kiperformance Lusajo anastahili kuwepo, na katika watu watatu wa juu kutokana na idadi kubwa ya magoli yeye anaongoza. Huwezi kumwacha mtu ambaye anaongoza katika hilo eneo na labda kumuweka mtu ambaye labda ana magoli mawili licha kwamba labda haja-assist. Yeye atakuwepo na ni moja kati ya wachezaji ambao wanastahili kupewa hii tuzo ama kutoa hii tuzo.
Michael Yera, utatupia jicho kunako takwimu za Sixtus Sabilo ambaye yeye kacheza michezo miwili yenye dakika 180, magoli mawili, assist moja. Sixtus Sabilo huyo.
Sio assist tu, ilikuwa assist bora kwenye mechi zote ambazo zimechezwa.
Ametoka Namungo kuelekea kwa timu ya kizazi kipya Mbeya City.
Mbeya City.
Michezo miwili, magoli mawili, assist moja. Hayo yote akiyafanya kunako dimba la Liti.
Yes, wanaweza kaomba tu wamalizie pale pale mechi zote za ligi kuu ili Six aendelee kupambana.
Awe na ubora.
Sababu si uwanja umempenda. Kuna sehemu unaenda tu uwanja wenyewe unakupenda. Of course Six amekuwa na mwanzo mzuri kwenye ligi.
Na ukiangalia nafasi ambayo anaicheza pia, maanake hizo namba zitakuwa zinambeba zaidi. Na kizuri ni kwamba anacheza kwenye nafasi ambayo anatakiwa kufanya hayo majukumu. Kama sio kufunga basi ufanye usaidizi wa kupatikana kwa magoli. Ndicho kitu pia ambacho Sixtus Sabilo amekuwa akikifanya. Kwenye mechi ya kwanza walicheza ile Dodoma Jiji, alipiga pia pasi moja ya goli ambayo alifungwa na Eliud Ambokile. What assist. Yani akili yake ambayo alifanya, alimpiga chenga moja ya fullback wa Dodoma Jiji Hassan Kesi Ramadhan.
Hassan Kesi.
Utulivu wa hali ya juu sana ambao aliufanya, akaangalia wapi anataka kupeleka mpira, unasema yes, hii ni kitu ambacho amekifanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa pia na kiwango ambacho ni bora, amehusika pia kama ambavyo ilivyo kwa wachezaji wengine wawili ambao tumewazungumza awali, kuhusika moja kwa moja kwenye magoli ambayo yamepatikana kwa asilimia kubwa zaidi. Maanake kwenye mechi zote hizo ambazo amecheza, Reliants Lusajo amehusika kwenye magoli matatu. Tepsie amehusika kwenye magoli matatu. Hata Six naye pia amehusika kwenye magoli matatu katika michezo miwili ambayo timu yake imeweza kucheza.
Magoli matatu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo anaingia kwenye tatu bora.
si kuna wengine hapo kaka?
Kitu tofauti na wengine, timu yake amechangia pointi ngapi?
Kuna wengine hapo.
Ni pointi 3. Tepsie amechangia pointi
4.
Pointi 4 na Lusajo vivyo hivyo pointi 4.
Lusajo pointi 4.
Lusajo pointi 4. Yaani kuna unaenda katika individual performance, lakini ukilink up na umechangia pointi ngapi?
Na timu yake, performance ya timu
Sasa yeye anakuwa anashuka kidogo na wao waliochangia pointi nyingi wanabaki katika zile nafasi za juu.
Naam, mchezaji mwingine ni kutoka Mtibwa Sugar. Huu ni Nassor Kiziwa ambaye amecheza mchezo mmoja dakika 90 akiwa na magoli mawili, na magoli haya mawili aliyafunga dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo uliochezwa kunako dimba la Manungu pale Morogoro. Magoli mawili mchezo mmoja dakika 90 magoli mawili. Na kocha alimtoa, nadhani nilitamani kama angeendelea kupata muda huenda tungeshuhudia hat-trick ya mapema zaidi. Ile goli la kwanza
Nassor Kiziwa
Nassor Kiziwa anatandika shuti ambalo linapita katikati ya mabeki na kutinga nyavuni.
ni moja kati ya vijana ambao ni mazao ya Mtibwa Sugar. Mtibwa karibuni wamekuwa wakitoa wachezaji wengi ambao wana wasambaza ama wanawauza kwenda katika timu nyingine. Lakini katika performance ya mchezo, Mtibwa mechi ya kwanza hakuwa na mchezo mzuri sana kwa sababu dhidi ya Namungo mechi iliisha 2-2.
dhidi ya Namungo,
Mtibwa alionekana kufunguka sana, lakini points ambayo yeye Kiziwa hakuchangia points kubwa katika mchezo wa kwanza, lakini alifanya maamuzi ya kupeleka points 3 katika mchezo wa pili. Kwa hiyo katika performance hiyo, na tulisahau factor kwamba yupo katika uwanja gani, yupo katika uwanja wa nyumbani. Ukirudi katika upande wa wachezaji kama Tepsie, yupo pia katika uwanja wa nyumbani. Sixtus Sabilo ni mchezaji pekee ambaye yupo katika uwanja wa ugenini
uwanja wa ugenini.
Uwanja wa nyumbani.
na ameweza kutoa kile kitu. Kwa hiyo kwangu naamini kwa points ambazo amezichangia ni points 4, magoli 2. Bado yupo katika listi, lakini wale wa mwanzo wanakuwa favorite zaidi kupata ile tuzo kwa sababu ya points accumulation ambazo wametoa.
Kwa sababu ya na mchango wao katika timu.
Naam, lakini kwa performance yake Kiziwa amekuwa na mchezo mzuri. Angalia pia katika kikosi cha Mtibwa. Mtibwa wamesajili watu. Hawa ni wachezaji ambao wapo wameanza wamecheza, lakini hata baadhi ambao wanatajwa kuchukuliwa akiwemo baadhi ya wachezaji kutoka Burundi na sehemu nyingine wapo katika hayo maeneo.
Yeah.
Alafu katika hiyo timu uliomchukua Deokanda, huu unaye Ismail Mhesa anapata nafasi, unaye wachezaji idadi kubwa ya kina Balama Mapinduzi, anaibuka kijana kutoka katika graduates ama katika academy anafunga magoli 2, kitu ambacho Chazi Lamfi ameshindwa kukifanya, anakifanya yeye.
Mawili.
Basi pongezi kubwa sana kwake. Kwangu mimi kama kungekuwa na tuzo tofauti na hii kwamba ya mchezaji bora,
Yeah, binafsi. Hiyo itakuwa tuzo binafsi.
no, kuna tuzo zile za chipukizi za nini binafsi, basi kama viwanjani tutaangalia namna ya kutoa tuzo binafsi.
Yaani wewe pia unaweza ukaitoa tuzo binafsi. Si ni mkatamiwa?
Ni mkatamiwa na wapo wakatamiwa mtu kama Rashid Hamisi,
Nataka kumpatia
Tutampa.
tutazungumza na Mtozi Gift Macha.
Ya, tutampatia hata mbegu za miwa.
Akaendeleze kilimo cha miwa pale Manungu. Huyo ni Nassor Kiziwa ambaye amechangia magoli mawili kunako timu yake ya Mtibwa Sugar, magoli ambayo aliyafunga kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo uliochezwa kwenye dimba la Manungu ama Manungu Complex. Na mchezaji mwingine ni Fiston Mayele, yeye amefunga magoli hayo yote kule jijini Arusha, akiwafunga Coastal Union, pia akiwafunga na Polisi Tanzania. Amecheza dakika 99, magoli mawili, hana assist Fiston Mayele. Ni miongoni mwa wachezaji ambao tunaangalia hii leo. Je, anastahili kupata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Agosti kwa msimu huu, tuzo ya kwanza kwa msimu huu? Michael.
Yaani moja kati ya watu ambao nao pia ameonyesha uwezo mkubwa na amepambana kwenye hizi mechi mbili, na kizuri ni kwamba jukumu la kwake ambalo analo kama mshambuliaji amelifanya kwa usahihi. Unaweza kusema katika hichi ambacho amekifanya dakika 99 kufunga magoli yake mawili kama mshambuliaji ni 100%. Na unaweza kanamuona pia ameendeleza pale ambapo maybe aliishia kwenye msimu uliomalizika.
Msimu uliopita.
Kwa hiyo kwangu mimi pia ni moja kati ya watu ambao kwenye hizi mechi mbili amefanya kitu ambacho ni kizuri zaidi. Na kingine ambacho najaribu kiangalia pia always kwenye hizi tuzo ambazo zinatolewa, huyu Fiston Mayele ambaye tunamuona hapa akiwa amefunga magoli mawili ni mchezaji ambaye ukiangalia na Kuda Bashir alikuwa anatukumbusha kitu kimoja kwamba unatakiwa kuconnect pia na kile ambacho amekitoa kwenye, yani yeye kama yeye of course amefunga, lakini unawezaje kuconnect hiki ambacho kimefanyika na timu kwa ujumla, nini ambacho amekipata.
Na matokeo ya timu.
Ukimwangalia Fiston Kalala Mayele kwenye hii mechi ya
Dhidi ya Polisi.
kwanza, hii ilikuwa mechi ya kwanza dhidi ya Polisi, ndiye ambaye alifunga goli ambalo lilirudisha Yanga kwenye njia ya kupata matokeo.
Mfungaji ka assist, Salum Kipemba ka assist.
Yeye mwenyewe ndo alifunga goli la kwanza akaja kufanya kosa yeye mwenyewe.
Alifunga afu akarudi kwa assist yeye.
Yes, kwa hiyo ukiangalia huku maana yake ni kwamba hilo lilikuwa ni goli ambalo ni muhimu kwa Yanga likarudisha kwenye reli, lakini goli la pili lilifungwa na Bakari Nondo wa Mnyeto kwenye mchezo. Mechi ya pili ambayo Yanga alifunga pia alipata magoli mawili, yeye akafunga goli moja. Kwa hiyo inawezekana kama ni factor kwamba kipi ambacho alikisaidia kwenye timu kwa ujumla wake, yeye anaweza akawa yuko chini kidogo kutokana na hiki ambacho kinaweza kaa kinaonekana, lakini bado ni mchezaji ambaye pia amekuwa kwenye wakati mzuri na haya magoli pia ambayo amefunga yamempa credit ya kuwa ni mchezaji ambaye anakuwa kwenye list ya wale ambao wanaania ndio tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi huu.
Na ni mchezo ambao Fiston Mayele alipoteza pia mkwaju wa penalty.
Yeah, ni alipoteza penalty, lakini kitu kingine kama katika hii michezo miwili Mayele angeassist, ituzo ingekuwa ya kwake, kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye hajafikisha dakika 100 na ana namba kubwa.
Kwenye mechi hiyo hiyo.
Ana namba kubwa.
Na pia amecheza ugenini mechi zote mbili.
Unajua, yeah, na hiyo ndio nilikuwa nakuja factor ya pili kwamba amecheza ugenini na amechangia pointi 6.
Amecheza ugenini na akachangia pointi 6, yeah.
Kivyo vyote hata kama goli la kuchomoa asingechomoa, let's say zingebaki pointi ngapi? Kwa hiyo unakuja kufanya Mayele kuwepo katika hii tuzo, inawezekana watu wengi wakastuka, lakini amestahili, na kama angepata nafasi ya kuassist ama kufunga goli la tatu katika mchezo huo, basi moja kwa moja tuzo ingeenda kwa Fiston Mayele. Lakini bado inahitajika umakini zaidi wa kuchakatua baadhi ya zile clauses, namna ambavyo bodi imeweka mpango kwamba ikiwa wako sawa katika kitu fulani, kinaangaliwa kitu gani, tunatazama nini?
Tunatazama nini?
Kama ni advantage moja kwa moja ya mchezo wa away, basi Mayele ni moja kati ya wachezaji ambao wanastahili pamoja na Sixtus Sabilo.
Naam, asante sana Kudabash, asante sana Michael. Na mchezaji mwingine ambaye tunamtazama ni Clatous Chota Chama ambaye amecheza michezo miwili dakika 170, 157 akifunga goli moja akitoa asisti moja. Clatous Chota Chama kutoka Simba na goli moja, asisti moja.
Yes, ndio mchezaji ambaye
Hebu kwanza mjadili Chama mwenzio. Japo yule Chama wa kandanda, wewe Chama wa kiwanjani.
jana majungu huyo.
Mzungumze Chama mwenzio sasa.
Clatous, moja kati ya wachezaji ambao amekuwa hai kwenye kikosi cha Simba katika hizi mechi mbili, kwa maana yule performance yake imekuwa ni active zaidi, na ni mchezaji ambaye ukiangalia kwenye eneo pia ambalo anacheza, lile eneo la juu kabisa, ni mchezaji ambaye anaonekana pia kuwa na mchango wa moja kwa moja katika kile ambacho kinafanyika. Kufunga ile goli moja ambalo ameweza kulifunga, lakini pia kuassist kwenye hiyo pasi ambayo alipiga goli ambalo alifungwa na Pil, ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vinampa credit ya kile ambacho kimeweza kufanyika. Lakini kingine ambacho mimi kwangu nimekiona kimekuwa bora pia kwa Clatous Chota Chama kwenye ile eneo la mwisho la timu, Manake ukiangalia yeye anaweza akawa anacheza kwenye eneo ambalo linakuwa linakaribiana kabisa na lango la wapinzani, lakini pia ndiye ambaye anacheza karibu kabisa na mshambuliaji wa mwisho. Ukiangalia utulivu wa kwake ambao anaenda kuutoa kwenye timu katika maeneo yale ni mkubwa sana, lakini pia ni mchezaji ambaye kwenye ile eneo ndiye ambaye anaifanya Simba kuwa na hatari zaidi kwenye mechi yote ya mpira wa miguu ambao wanakuwa wanaucheza. Ukiachilia mbali ilo goli moja na assist ambayo ameipiga, pia yeye ndiye ambaye alihusika pia kwenye goli moja ambalo lilifungwa kwenye ile mchezo, japo sio assist, lakini pia alichezewa madhambi kwenye ule mpira, lakini pia ikapigwa na likawa ni goli ambalo liweza kupatikana kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa mimi kwangu, kwa Clatous Chama pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa pia active zaidi katika eneo la ushambuliaji kwa upande wa Simba, lakini pia ni mchezaji ambaye ameleta utulivu mkubwa ndani ya klabu ya Simba kwenye eneo la ushambuliaji ambapo Clatous Chota Chama ameonekana akiwa anacheza. Kwa naye pia anakuwa kwenye list ya wachezaji ambao wanawania hiyo tuzo. Bahati mbaya kwenye hizi tuzo za mchezaji bora, mimi kwangu ninachokiamini ni kwamba kuna mstari mwembamba sana ambao unatofautisha kati ya mchezaji bora na mfungaji bora. Yaani mstari ambao unatenganisha hapo ni mstari mwembamba sana. Huo mstari kuna muda unafutika, inabakia kuwa mchezaji bora ni yule yule ambaye amefunga magoli mengi zaidi. Nasema hivi kwa sababu hata ukiangalia pia kwenye tuzo nyingi ambazo zinatolewa duniani, mara ya mwisho kwenye Ballon d'Or kwa mfano, mchezaji bora kwa ujumla wake kuchukua tuzo akiwa anacheza kwenye nafasi ya ulinzi alikuwa ni Gennaro Gattuso. Alikuwa ni Cannavaro, Fabio Cannavaro mwaka 2006 wakati wa kombe
Na ni Fabio Cannavaro.
Mlinzi huyo.
la dunia la Ujerumani. Yeye ndo alikuwa anacheza kwenye nafasi ya ulinzi. Ndiye mchezaji ambaye alichukua hiyo tuzo ya mchezaji bora. Inawezekana watu ambao walikuwa wanacheza kwenye ile ushambuliaji walikuwa hawaja challenge kiasi hicho, lakini pia msimu ule ulikuwa ni msimu wa kombe la dunia. Generally wanaangalia mtu ambaye amekuwa na performance bora kwenye World Cup ndiye anaenda kupewa ile tuzo. The same individual alikuwa kwenye Italy.
Lakini aliperform yeye bora kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini pia hata kwenye klabu yake.
Yes, lakini
Lakini pia kwa kuongezea hapo hapo Michael, tuzo ilibidi iende kwa Zidane. Na siku moja tulikuwa tunazungumza hapa, tuzo ni appearance na statistics, kwamba Zidane alifanya kitu ambacho wale watoa tuzo wenyewe wote ilibidi watulie kwanza.
hata kama ungekuwa wewe kwa ile tukio la Materazzi kumtia heda
La Materazzi.
Kwa kile kichwa alicho
ile, hata ungekuwa wewe ungemwambia wewe ulikuwa unastahili, lakini kwa hicho ulichokifanya hapana.
Kwa hiyo alistahili Zidane hata kama ange
yeah. Kuna siku moja pia tupo na Salama Ngale hapa anasema kwa mtu fulani hapana, narudi kwenye nidhamu, akatumia kipengele cha nidhamu ya kuweza kuhukumu hicho kitu.
Ndio.
Kuweza kumtoa. Lakini unaweza ukaona, ndio maana ukiangalia hiyo list hakuna defender ambaye unaweza kumtem kama mchezaji bora kwa mwezi huu. Lakini washambuliaji ndio ambao wameingia na viungo washambuliaji. Kwa hiyo ule mstari kuna muda unafutika pale, unaweza kuona Reliants Lusajo, Tepsie Evance hao ndio wamehusika kwenye magoli matatu ambayo amefungwa na hizo timu zao, kama unaangalia vizuri. Maana yake Tepsie amehusika kwenye magoli matatu ambayo amefungwa na Azam. The same kwa Reliants Lusajo na vivyo hivyo pia amehusika kwenye yale magoli ambayo wameyafunga, na Mungu naye amefunga magoli matatu vivyo hivyo.
Naam.
Kwa ule mstari mwembamba ambao unatenganisha kati ya mchezaji bora na mfungaji bora, kuna muda unafutika, kinabakia kwa kitu kimoja.
Asante. Asante Michael. Na mchezaji wa mwisho ambaye takwimu zake tunazo ni Salum Kipembe ambaye ana magoli mawili akicheza dakika 180 akiwa hana assist. Magoli yote ameyavuna kunako dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha walipocheza dhidi ya KMC, lakini walipocheza dhidi ya Yanga.
Yanga.
Hii ni Viwanjani, mimi ni Mangasore.